Wizara ya Afya tunauchukulia mkoa wa Mwanza kwa kipaumbele kikubwa, kwa sababu baada ya Dar es Salaam ambayo ina watu kama milioni 5.3, Mwanza ndio mkoa wa pili nchini baada ya Dar es Salaam ambao una idadi kubwa ya watu. Tumeambiwa kama tulivyoambiwa na mkuu wa mkoa kuna watu kama milioni 3.6. Tumemsikia mganga mfawidhi Dr. Bahati akisema CT scan tangu tumeifunga Sekou Toure imehudumia watu kama 4,000. Kipekee nimpongeze mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, lakini hasa mganga mkuu wa mkoa na timu yake kwa kusimamia vyema utoaji wa huduma za afya. Makubwa ambayo kwa kweli tumepambana nao kwa mkoa wa Mwanza, pamoja na kuimarisha upatikanaji wa dawa, amesema vizuri kaimu mkuu wa mkoa. Lakini tuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Na Mwanza sisi kama nilivyosema tunaiangalia kwa jicho la pekee. Lakini tukasema tuwaache sasa wakuu wa mikoa na wilaya wapambane na kipindupindu. Mkuu wa mkoa kwa kweli nimpongeze sana, mmeweza kusimamia vyema. Naendelea kusisitiza maelekezo yangu kwa halmashauri na hospitali kutumia mapato yao ya ndani kuajiri watumishi wa afya kwa mikataba. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa watu wa Mwanza. Ndugu zangu, tusifanye mzaha na mafundisho anayotupatia Profesa Janabi. Kuna maeneo anaweza kidogo akawa amezidisha, lakini ni muhimu sana kuzingatia ulaji wetu wa vyakula, lakini pili kuacha tabia bwete.
Hivyo sisi kama kamati tunakuja au tumekuja kuona utekelezaji wa miradi hiyo. Ninashukuru sana taarifa ya hospitali ya Sekou Toure kwa sababu tunakwenda kutizama pale jengo la mama na mtoto, tunakwenda kujionea. Tunakushukuru sana dokta kwa kuandaa na wewe taarifa nzuri. Hatujafika lakini tumeshaanza kuona kwamba kuna nini kimefanyika. Niendelee kushukuru, mnafanya vizuri kwenye miradi ya maendeleo, hongereni sana. Kama mkoa tumeona na Mheshimiwa Waziri hapo umesema kwamba mkoa wa Mwanza mnautizama kwa macho mawili kwa sababu ni mkoa mkubwa wenye watu wengi baada ya Dar es Salaam. Basi tunaomba muendelee kufanya hivyo, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuwa mtu wa kwanza, kawa daktari wa kwanza Tanzania kwa kupeleka miradi ya maendeleo katika sekta ya afya. Kwa kweli katika sekta ya afya mama amefanya kazi kubwa, tunampongeza na tunamshukuru. Na sisi kama kamati ya bunge tumekuwa mashahidi namba moja, na tunashukuru RMO wa mkoa wa Mwanza amesifiwa na bosi wake, basi na sisi tunamsifia kwa sababu angekuwa ni mtu mwenye matatizo bosi wake angeanza kumumunya maneno na sisi tungemumunya, tungeangalia kwa umakini. Lakini na yeye tunamshukuru na tunampongeza kwamba amefanya kazi vizuri. Lakini mmefanya kazi vizuri kwenye miradi mbalimbali na huduma mbalimbali. Lakini hizi program mbalimbali za kudhibiti magonjwa ya ukimwi, kudhibiti magonjwa ya malaria, TB, HIV, kwa kweli kazi nzuri imefanyika na data zinaonyesha kutoka asilimia 7.2 kwenda asilimia 4.7 ya maambukizi ya ukimwi kwa Mwanza. Kwa kweli serikali tunaipa pongezi kubwa.